Ya kuhudumu kama gavana katika kaunti hiyo kwa muhula wa pili wa kipindi cha miaka 5. Shughuli pia za kuapishwa kwake zilikuwa zimeshika kasi kuanzia hii leo asubuhi, na hivi sasa basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui aniarifu ama tuarifu na kinachoendelea kwa sasa kuhusiana na sherehe hiyo. Jeff, nadhani unanipata vyema kabisa. Hali ikoje katika sehemu ambayo uko hivi sasa?
Naam, asante sana Manzu. Hii ni kaunti nambari 33, kaunti ya Narok, ambapo wakati wowote kutoka sasa tunamsubiri gavana mteule, Gavana Samuel Ole Tunai, ambaye ataelekea upande huu katika uga huu wa Narok akiandamana na naibu gavana wake Evelyn Arwasa kuweza kufika kwenye hafla hii ya siku ya leo, hafla ya kumwapisha rasmi awe gavana kuendelea na muhula mwingine wa miaka 5. Lakini Manzu, jambo ambalo naweza kuthibitisha hivi sasa ni kwamba kuna baadhi ya magavana wateule, baadhi ya maseneta wateule na pia wabunge wateule kutoka mirengo yote, mirengo ama chama cha Jubilee, ambao wameweza kufika kwenye hafla hii kuweza kushuhudia tu Gavana Tunai akiapishwa. Hivi sasa anamuona jaji ambaye ametwikwa jukumu la kumwapisha Gavana Tunai na naibu wake akiweza kuwasili kwenye uwanja huu wa Narok. Wakati wowote inamaanisha kwamba shughuli itaweza kuanza rasmi. Kumbuka kwamba kwenye ratiba hii kutoka kwenye Wizara ya Ugatuzi, shughuli ile ilikuwa imeratibiwa kuanza saa 3:30 asubuhi, na hivyo basi wakati wowote kutoka sasa gavana mteule Samuel Tunai ataweza kufika. Labda tu ni kuarifu tu viongozi ambao wameweza kufika kwenye uwanja huu wa Narok. Miongoni mwao ni naibu gavana wa kaunti jirani, kaunti ya Kajiado. Pia kuna gavana mteule kaunti ya Bomet, Dr. Joyce Laboso. Pia kuna gavana rasmi ambaye aliweza kuapishwa siku ya Ijumaa, gavana wa kaunti ya Kericho ambaye ni Profesa Chepkwony, Paul Chepkwony. Gavana pia na kunradhi, seneta pia wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot ameweza kufika katika eneo hili. Kuna pia seneta mteule wa kaunti hii ya Narok Ledama Olekina ambaye aliibuka mshindi kwenye uchaguzi uliokamilika tarehe 8 akiweza kujipatia kura 122,445, hiyo ikiwa ni asilimia 43. Kumbuka kwamba alikuwa anawania kwa tiketi ya chama cha ODM akimpiku ama mgombea ama mshindani wake ambaye ni Ole Lankas kutoka chama cha Jubilee. Kumbuka Tunai aliweza kuibuka mshindi kwa kura 145,268, hiyo ikiwakilisha asilimia 52 dhidi ya Ole Ntutu ambaye alikuwa kwa chama cha Mashinani akiwa na asilimia 33, na pia Tiampati Ole Musuni ambaye alikuwa akiwania kiti cha ugavana kwa chama cha ODM akipata asilimia 14. Kumbuka kwamba kampeni za mwisho za chama cha Jubilee kilikuwa katika kaunti hii kabla ya kuelekea katika kaunti ya Nakuru, ambapo Rais Uhuru Kenyatta, rais mteule Uhuru Kenyatta aliweza kuidhinishwa na wazee wa jamii ya Maasai kuweza kuwania kiti cha urais. Kumbuka kwamba aliyekuwa waziri mkuu wa nchi jirani ya Tanzania Edward Lowassa alikuwa akiongoza hafla hiyo akiweza kuwaomba jamii ya Wamaasai kuweza kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, na linaonekana kwamba kuidhinishwa ama Lowassa kumuidhinisha ama jamii ya Maasai kumuidhinisha Rais Uhuru Kenyatta kuwa miongoni mwa wazee wa jamii hii imeweza kuzaa matunda. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuchaguliwa kwenye kaunti hii akijipatia asilimia 53 za kura dhidi ya asilimia 46 za Raila Odinga. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui. Moja kwa moja basi wacha mtazamaji nimpeleke kidogo katika kaunti ya Kisumu ambapo sherehe ya kuapishwa kwa gavana mteule ambaye ni Profesa Anyang' Nyong'o inaendelea hivi sasa. Labda tupokee picha hizo. Naam, picha kama unavyoziona hivi sasa tayari ashakula kiapo hapo cha afisi ya gavana katika kaunti hiyo ya Kisumu. Na mtazamaji, mpiga picha wetu hapo anajaribu kutengeneza picha vizuri ili aweze kukuletea taarifa kwa njia moja kwa moja kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa. Na kwa umbali naona ni kana kwamba gavana mteule katika